Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia 2gether ili uweze kujua bwana mwanadada huyu anazungumza nini. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba kesho atakuwa na bonge la party.
Ndo siku yake anatimiza miaka 40.
Miaka 40.
Ya, ni jambo la kumshukuru sana kwa sababu kuna wengine hatujui kama tutafika kule, na changamoto za maisha ni nyingi sana.
Yeah.
Unaweza ukashangaa leo mzima kesho haupo.
Kweli.
Lakini japokuwa tuombee hivyo, lakini yote ni mipango ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kufikisha miaka 40 kwanza nampongeza sana na Mungu aendelee kumlinda ili tuendelee kumuona Zari akiwepo na baadaye binti yake akue, kwa sababu ana vijana ambao wameshakuwa, kijana wake wa mwisho akue na binti yake akue naye akiwepo, maisha yaone je itakuwaje baadaye.
Kweli. Kweli.
Kwa sisi tunampongeza sana kiukweli kwa kutimiza miaka 40 japokuwa hajafikisha, ya tunasema ni happy birthday in advance, ndio hivyo? Yeah.
Sasa Zarina Hassan Zari Boss Lady tunaona shamla shamla zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mapicha picha kama yote. Maandalizi ya hiyo birthday party yanaonekana kuwa ni makubwa sana toka nadhani jana tumekwisha kukuletea maandalizi, walikuwa wanacheza pale staili mbalimbali, jinsi ambavyo watakuwa wanaburudika kwenye hiyo siku ya kesho. Lakini vile vile tuweza kuona picha maputo kama yote na nini, so sehemu fulani hivi ambayo imepambwa kwa kweli, na hata Juma Lokole pia naye pia tumeweza kumuona naye amefanya kitu kutokana na hayo maandalizi ya Zari Boss Lady ya ameposti, na Esma Platnumz naye akaja akasema kwamba kwa kweli wale wenzangu wa South nadhani sasa mipaka tu ifunguliwe, watu tukwe pipa tukaendeleze pia na honeymoon yetu.
Yeah.
Kwa hayo ilikuwa ni maneno ya dadake Diamond ambaye ni Esma Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba birthday party itapendeza sana.
Yeah.
Itakuwa ni party fulani hivi ambayo ina watu wachache lakini ya gharama ya hali ya juu.
Hatujui kama itakuwa na watu wachache au wengi.
Itakuwa na watu wachache kwa sababu si unajua sasa hivi kule bado kuna ile stay home.
Ile, okay, sure, kweli.
Stay home safe, au sio? Kwa hiyo manake hakutakuwa na watu wengi kivile, kwa hiyo kutakuwa tu na watu wachache.
Watu wengi. Okay.
Sasa Zari the Boss Lady kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake. Alafu akasema kwamba jamani, yeyote ambaye anataka kucomment kwenye kitu chochote ambacho kinanihusu mimi, basi tafadhali kuwa na tahadhari. Kuwa na tahadhari.
Awe mwangalifu.
Kuwa mwangalifu bwana. Anasema kwamba siku zote mimi na block waga na block wale ambao kidogo wana mtazamo ambao ni hasi, wana maneno ya kijinga jinga na nini, so watu kama hao Zari the Boss Lady anatoa angalizo kwamba atakuwa anawablock.
Okay.
Kwa hiyo wale wote ambao labda wamejiandaa kwamba kesho wataanza kumtusi, wataanza kumsema vibaya, umeshazeka, sijui ni nini nini nini, unajua zile. So anasema watu kama wale kesho mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady atakuwa anatoka nao ngoma draw.
Okay.
Lakini vile vile anasema kwamba lakini kumbuka, kwa sababu na wablock watu ambao wana mtazamo hasi, kwa sababu pale ambapo unabishana na mtu mjinga basi tambua kuna wajinga wawili, kwa sababu unapobishana na mjinga ndio unakuwa mjinga vile vile.
Okay.
So anasema kwamba pale ambapo unabishana na mjinga basi tambua kuna wajinga wawili.
Wawili.
Alafu akasema L O L. L O L. Manake ni nini?
Laughing out loud.
Laugh out loud, au sio? Alafu akasema kwamba stay selective, kwamba siku zote basi kuwa ni mtu wa kuchagua vile vitu ambavyo ni positive, alafu negative zote piga nje, au sio?
Unazitupilia mbali.
Yeah.
Of course.
Kwa hiyo ni ujumbe ambao ukaweza kuandika mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kama precaution ya kesho. Kwamba jamani, tafadhalini sana mnapokuwa mna comment basi tambueni kabisa kwamba nitakuwa napita kwa block wale wote ambao mna mtazamo hasi.
Ambao mnakuja kutukana, yani maanake labda ni zoezi endelevu. Maana huwa naona sana watu wanakuwa wanalalamika kwa mfano akiposti picha kwa Tiffah kule utasikia Tiffah mwambie mamako ni unblock bana, unajua mimi sijamkosea. Kwa hiyo maana yake waga ni yeye huwa labda ndo kazi yake ya kuendelea, kwa hiyo amekumbushia tu kwamba kwa hiyo endapo mtakuja mtazingua tena kuanzia kesho pia wataendelea kuchezea blocks kwa sababu hataki kukaa na mtu ambaye anakuwa vile anampinga support. Bora tu kafika tu ukaangalia kama tu huna cha comment, unacho comment, unapita zako unaenda. Lakini sio unaona kaandika ka post kitu fulani Afu unakuja una comment vitu vibaya ambavyo havihusiani na mada kabisa ambayo kaiongelea yeye. Kwa watachezea block of course.
Yeah.
Na tusubiri tuone. Na yeye hana shida yoyote kumblock mtu kwa sababu haumsaidii kitu chochote na wala hupunguzi kitu chochote.
Kwa sababu yeye anadai kwamba sometimes kuna watu wengi tu ambao yeye unakuta hawafahamu lakini wao wanamfahamu.
Wanamfahamu.
Kwa hiyo manake chunga hiyo ili kesho sije ukachezea block. Unajua kesho nadhani comment za watu zitakuwa ni nyingi sana kwenye mapicha picha yale party ambavyo itakuwa inaendelea, sherehe akiwa yeye pamoja na marafiki zake.
Yeah, of course.
So watu ni wengi ambao watadondosha comment zao tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye wale watu ambao watadondosha comment zao, basi kuna watu ambao kesho watachezea block au siku nyingine tofauti na kesho, kwa sababu hata kama kesho asipokuwa akiwa busy asipo block, basi siku nyingine tambueni changamoto kama hiyo inaweza ikawakumba wale wote ambao ni mahaters wa Zari the Boss Lady.
Hata kama kesho akiwa busy. Kwa maanake hataki kubishana na wale watu ambao wote wanaonekana, yani kubishana na mtu ambaye anaenda against na yeye. Sasa anaanza kubishana naye nini? Kwa watu wachezee block. Ni maamuzi yake hayo, kana kashaona ndo njia sahihi ya kujidefense na watu ambao ni mahaters. Of course ni njia nzuri pia. Kwa hiyo maana yake kama kweli unataka uendelee kuona taarifa za Zari anazozifanya, inabidi uwe mpole, ufuate sheria, ufuate kile anachokiongea, ufuate kile anachokisema. Yani kama hayakuhusu na kausha tu kimya, sio lazima upost, ucomment, ufanyeje. Kwa hiyo anataka yani abaki na wale watu ambao ni sahihi kwake.
Yeah, na sema ni changamoto kwa sababu unajua ukiwa na followers wengi kama wale ambao Zari the Boss Lady anao followers kama milioni 8, ukisema kwamba uchambuemo mbivu zote alafu zingine utupe, inakuwa ni kazi ngumu sana
Okay. Kazi sana kuwapata wote hao.
kwa sababu unaweza kukuta labda nusu ya followers wako wote wanakuhate, wanakuchukia.
Bado tena maanake tena nusu ndo wanakukubali.
Kwa hiyo unashangaa una broko, unashangaa mbona sasa hapa naona kama nawamaliza watu wote.
Kwa milioni 4. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kila mmoja aga na njia yake ya kuishi. Kuna watu wengine ambao wanachukia sana mtu kumkosoa. Hata Zari the Boss Lady naye anasema kwamba kukosoa mtu sio shida, lakini sasa kuna mtu ambaye anakukosoa kama vile anakutukana.
Kweli. Kabisa.
Kwa sababu unajua kuna njia sahihi za kumkosoa mtu, lakini usimkosoe kama unamkomoa. Unakuta mwingine yeye kazi yake ni kukosoa tu, hanaga kitu chochote cha kusapoti, hanaga cha kusema Zari umevaa vizuri, hanaga cha kusema kwamba Zari pati yako ni kali, hanaga cha kusema nini. Kwa hiyo watu kama wale, Zari the Boss Lady anasema kwamba mtakiwa mchunge sana.
Hapatani nao. Maana hataki kubishana nao.
Kesho mnaweza mkachezea bloko za hatari.
Hataki kuonekana kwamba aanze kubishana na wewe afu aonekane yeye ni mjinga. Kwa hiyo siku zote nasema ukionekana unagombana na kichaa, wewe ndio unaonekana kichaa zaidi, kwa sababu yule ni kichaa anajulikana, afu tena unaweza kupigana naye. Kwa hataki wa mambo kama yale. Anataka muheshimiane, kila mtu achukue nafasi yake, amheshimu mwenzie, kujapenda kitu chake, hata kama basi nakuuma kucomment pale Zari umependeza jana, si kwenye party yako umependeza, kaa kimya, ongelea moyoni moyoni kwamba ise ila Zari kaua, Zari kapendeza, lakini sio uanze kucomment vitu vya ovyo, unatukana pate yenyewe mbovu, pate yenyewe mizigo ya nani, pate yenyewe mizigo sina ya mtoto si nini. Unakuwa sio fresh. Hayo ni maisha ya mtu, mwache, ni mbovu, mwache, mbona ya kwako hatuioni? Hayo ni maoni ya Zari kwamba endapo mtafanya kitu kama kile, mashabiki zake wale ambao mahaters watachezea blocks na atabaki na watu ambao ni positive kwake na sio negative.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.